Yes, karibu mdau wa Fresh TV. Hii ni mtaa kwa mtaa ya Fresh TV, na leo bwana tumesema tupite kwenye vijiwe vya bodaboda tukazungumza nao changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo na pia maoni yao ambao wanayo kupitia Fresh TV. Tunaenda kuzungumza nao hapa kitaani, au sio? Na kama tulivyokuambia, kwa sababu hii ni mtaa kwa mtaa new update. Leo tuko na kijana hapa ambaye ni bodaboda na tunaenda kuzungumza naye mawili matatu. Mambo vipi bro?
Fresh fresh.
Mzima? Bwana, kupitia mtaa kwa mtaa leo tumekufumania ndugu yangu, na tulikuwa tunataka tuzungumze mawili matatu kidogo kuhusiana na changamoto ya kazi zako unazozifanya. Hebu tuambie changamoto zipi unakutana nazo kwenye kazi ya bodaboda?
Changamoto ambazo nazikutana nazo katika kazi ya bodaboda ni upandaji wa mafuta. Upandaji wa mafuta kwamba ni haina permanent kwamba leo hii yani kwamba hawatoi yani taarifa ama tuseme nini, yani tuseme tu taarifa
Mfumuko wa bei kwa ghafla.
mfumuko wa bei kwa ghafla yani. So yani tunaomba mpando wa mafuta utakapokuwa unakuja wao wanatoa taarifa kabla ya kupandisha bei.
Sawa, changamoto ya kwanza bwana ni mafuta, na mdau wangu hapa ametuambia bwana mafuta yanafumukaga tu, yani kwamba leo unasikia leo 300, leo imeongezeka 600. Kwa hiyo mdau wangu anasema kwamba serikali yeye pia iangalie kwenye upande huo. Tuzungumzie changamoto ya pili. Tumeanza kwenye mafuta hapa. Tunataka tujue una vitu gani ambavyo vinakusibu kabisa kwenye kazi yako, uvipendi kabisa?
Kukamatwa ovyo barabarani.
Matrafiki.
Ndio.
Na ukikamatwa unapelekwa kituoni au inakuwaje?
Kamatwa kituoni sipelekwi.
Unaishia wapi?
Huwa watu lazima tumalizane
Bana, hili swala la pili nadhani tutaliweka hapo kwenye Fresh TV. Unamaanisha kwamba mnakuwa mnaambiwa mmalizane kwa njia zipi?
kwa njia za malipo. Yaani kwamba mama yeye kasema kuwa kila bodaboda ni kosa moja shilingi 10,000. Ila yeye anapokukamata anakutoza zaidi ya ile shilingi 10,000.
Zaidi ya 10,000.
Ndio.
Na ushafanyiwa hivyo zaidi ya mara ngapi?
Hivyo nimefanyia zaidi ya mara tatu.
Jumatano na Jumamosi.
Ndio.
Na uwaga wanakamata bodaboda nyingi.
Ndio.
Sawa, hiyo ni kero yake ya pili, na mimi sasa nilikuwa nataka nizungumzie sasa kitu ambacho wewe unaweza ukaniambia mimi kama mwandishi wa habari au ukaiambia Fresh TV kwamba unahitaji nini kifanyike kwenye hilo swala la kukamatwa.
Katika swala la kukamatwa ni vizuri tu kwamba mama akazungumza na vyombo vya sheria kwamba ukamataji wao usiwe ule wa kumshtukiza mtu. Ni bora mtu akufuata la kukamata ukiwa umesimama, lakini wao ukamataji wao wanakuta uko wanatembea ndo wanakuja mbele yako ghafla bin vu, yani hujui kama huyu ni askari au la.
Hey, yani unataka kuniambia huko kwenye movement chombo kinatembea wanakuja kukuattack?
Ndio. Na ni bora kwamba anayekuja awe kavaa gwanda, unatambua kwamba huyu ni askari, ila anayekuja kavaa kiraia kama wewe yani.
Eh bwana.
Kwa hiyo hapo inakuwa changamoto kidogo.
Changamoto sana. Tuzungumzie sasa kwenye issue nzima kwa sababu tumeona umeniambia mafuta yamepanda na vitu vinginevyo, umezungumza ukamatwaji na mambo. Faida zipi ambazo umezipata kupitia kazi yako?
Kazi yangu bodaboda mimi hapa tangu nimeanza sasa hivi na mwaka na miezi 5. Nimenunua kiwanja.
Umenunua kiwanja kupitia kazi hii.
Ndio.
Na hichi chombo ni cha kwako au cha tajiri?
Kupitia kazi ya hii chombo hiki kilikuwa cha tajiri, ila sasa nimemaliza ni cha kwangu mwenyewe.
Wow, kwa hiyo ulikuwa na mkataba naye.
Ndio.
Muda gani?
Mkataba alinipa mwaka mmoja na mwezi mmoja, kwa hiyo na miezi 13.
Sawa sawa. Na umeniambia kwamba sasa hivi umenunua kiwanja na una mawazo mengine ya kufanya vitu vikubwa zaidi tofauti na kiwanja.
Nina mawazo mengi sana ambayo napaswa nifanye, ila tu nina changamoto ya kipesa sijaipata, kwamba nikiweza kuipata mambo yangu mengine yataweza kuendelea.
Uko na watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Hapana, sijafaidika kupata.
Bado eh?
Ndio.
Unapambana. Okay, sasa hivi tuko kwenye zoezi la kuhesabiwa. Ushahesabiwa?
Hapana, bado.
Kwa nini? Au ndio uko barabarani muda wote?
Kuhesabiwa ninapokaa pale bado hawajafika na sijapata taarifa hizo kwamba wameshafika maeneo yale,
Na leo ni siku ya ngapi unaishi mpaka toka imeanza kuhesabiwa mpaka leo ni siku ya ngapi?
kwa sababu wamesema naanza Jumanne tarehe 23 mpaka leo siku ya 4, na hakuna taarifa yote ambayo nimepata pale nyumbani ambapo ninapoishi, kwa sababu mimi hapa naishi na mke wangu ambaye ndio muda wote yupo nyumbani, kwa sababu kwamba ni kama angeweza kufika pale mimi ningeweza kupata taarifa kwamba amefika leo, amekuulizia ama la, ipo hivyo.
Leo ni siku ya 4 na mpaka sasa hivi kwa mtaa wake hawajafika kwenda kufanya hivyo ambavyo serikali imetuelekeza kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwenye kuhesabiwa sensa. Na umeniambia nyumbani kuna mama.
Ambaye wakifika watakupigia simu, si ndivyo? Sasa mimi nataka nifahamu wewe una elimu gani juu ya hili swala la sensa, kwa sababu tunaamini kwamba walituambia tupumzike nyumbani kwa hizi siku ambazo zinafanyika masuala ya usaili wa sensa. Wewe sasa hivi upo kwenye kazi, je, kama wakifika pale nyumbani na wewe upo huko na ulitakiwa utoe ushirikiano, una elimu gani juu ya hili?
Sijakuelewa swali.
Yaani tumepewa elimu na baadhi ya makalani wa sensa pia wanapofika nyumbani tunatakiwa tuwape ushirikiano kwenye kutoa vielelezo vilivyokuwa sahihi. Wewe ukiwa kama baba unaona mke pale nyumbani uko saizi hapa kazini, kuna elimu gani wewe unayo sasa kwamba bwana wakifika pale mimi natakiwa niwashe bodaboda nifike nikatoe 1 2 3 na elimu hii na hii juu ya sensa?
Hapana, elimu hiyo sina elimu yoyote kwa hapa.
Au unajua sensa inakusaidia nini?
Hapana, sijafahamu inanisaidia nini.
Kwa hiyo ufahamu kitu chochote, wewe unajua tu sensa watu wanahesabiwa tu, shughuli imeisha.
Ndio.
Kwa hiyo ulitakiwa upate elimu zaidi uweze kujua.
Ndio.
Hili ni wazo la kutoka hapa kwa kijana mwenzangu, yeye bado pia hajapata elimu juu ya kuhesabiwa kwa sensa. Na vizuri zaidi bwana, tukiwa tunapita mtaa kwa mtaa kama hivi tuna collect mawazo ya vijana kama hao, nao tuweze kuona wanaufahamu vipi juu ya sensa. Ndugu yangu hapa anasema bado hajapata elimu, na kikubwa ambacho tunachotaka tukwambie bwana juu ya sensa ni kuhesabiwa, kuweza kupata idadi kamili ya wananchi wa Tanzania, ili mama anavyoenda kutoa huduma kwa watu wake ajue anaenda kutoa huduma ya watu kadhaa. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu itakuwa kidogo nimekuweka sawa kwa kifupi kwamba kikubwa cha sensa bwana ni kuweza kufahamika tuko wangapi, na ili kama linatoka donge nono linaweza kuwafikia watu kama nyinyi tuweze kufahamika mko wangapi.
Ndio.
Nadhani tumeelewana kidogo hapo, umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Ndio.
Kwa hiyo sasa utakuwa unacheza na ile hesabu ya pale nyumbani, mama akifika tu akupigie.
Sawa sawa.
Sawa, mimi nataka uwamalizie basi kwa neno lolote labda kuambia wale ambao wanakukera sana barabarani na kupanda panda kwa mafuta bwana. Hebu toa tamko lako lolote bwana kupitia Fresh TV, ndio nunguniko lako kubwa bwana.
Changamoto ya kuhusu kukamatwa mabarabarani ni bora kwamba wawe wanasimama watu maalum, asiwe anakuja mtu ambaye hajavaa gwanda.
Toa kero yako yani.
Mimi kama mimi hiyo hapo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu. Laiti kwamba angekuwa anakuja akavaa gwanda, ningesema hata huyu kavaa jezi ni askari polisi wa barabarani. Lakini ananifuata mimi hajavaa chochote na hana chochote zaidi ya mimi hapa. Mimi anahitaji niweze kulipia makosa ambayo nilikuwa nayo. Hilo hapo hilo inabidi waliangalie kwa upande wa pili, wawekwe askari ambao wanaotambulika na pia wenye vigezo vya kukamata bodaboda barabarani.
Nashukuru sana. Sasa nataka ufanye kitu kimoja hapa hapa kupitia Fresh TV. Shika hii mic, sema Fresh TV ni yangu mimi na wewe. Sema Fresh TV ni yangu mimi na wewe, mtaa kwa mtaa.
Fresh TV ni yangu mimi na wewe, mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa. Rudia tena.
Fresh TV ni yangu mimi na wewe, mtaa kwa mtaa.
Safi sana bana. Fresh TV ni yangu mimi na wewe, mtaa kwa mtaa. Tulikuwa na kijana hivi, ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Abdulkarim Kasim.
Bwana, jina zuri sana Bwana Abdul Karim Kasim. Tulikuwa naye hapa kupitia maeneo ya mtaa kwa mtaa, boda boda. Leo tulikuwa na Abdul Karim. Nashukuru sana bro zangu.